Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa maeneo haya ni waungwana, ni wachache sana wanaokinzana na sheria. Kwa hiyo sio maadui wa vyombo vya dola, ni marafiki wa vyombo vya dola. Naomba nimjipongeze wananchi wa Komuge. Manake zamani mlikuwa na udokozi wa ng'ombe, mmepunguza. Uongo jamani? Au mmeacha kabisa? Mmeacha kabisa. Hongereni kwa kuacha udokozi. Zamani mlikuwa mnasumbuana ziwani huko, si ndio? Manake tunazo taarifa, kulikuwa na baadhi ya vijana wenu wanawasiliana na majambazi wenzao, alafu mnavamiwa ziwani, si ndio wananchi? Polisi wetu wako imara, tumeshatoa chombo cha kusaidia kufanya doria ziwani. Lengo ni kukabiliana na watu wanaoleta usumbufu kwa wavuvi wetu, maana mnakaribia ziwa, shughuli moja ya kiuchumi ni uvuvi, si ndio ndugu wananchi? Tabu ndogo tulipata kwa vijana wa bodaboda, na hawa naomba niwaambie, hasa Mheshimiwa Waziri Mkuu niruhusu niseme, baada ya tukio alilofanya jana kule Korogwe, kwamba bodaboda mnakiuka sheria mara nyingi sana, mara nyingi sana. Mwendo mkali, hata kama tutakao upunguze, unaingia barabara kuu kwa spidi kubwa, zinaleta madhara kwenu wenyewe na kwa abiria mliowabeba na kwa watu wengine. Niwaombe ndugu zangu vijana, bodaboda ni ajira, ni maafisa usafirishaji. Hebu tumieni vyombo hivyo barabarani kwa kuzingatia nini? Sheria, kwa sababu tunawahitaji muwe hai. Tunaelewana ndugu zangu? Ukienda Dar es Salaam Moi pale, vijana wengi wamekatwa miguu kwa sababu wamepata ajali zilizowaumiza, na chanzo chake ni mwendo mkali sana, na wengine wanafanya mwendo mkali huko wamepiga yale maji meupe, mnahitaji huko Obrandi, eh? Sasa acheni kupiga brandi alafu kaingia barabarani, madhara yake ndio mwendo unaona wa kawaida, kumbe ndio mwendo mkubwa. Tunaelewana wananchi? Lakini wapo wengine wanafanya biashara za magendo. Wanafanya biashara za magendo, wamekuwa pia vikwazo kwa vijana wetu wa TRA na polisi. Lakini tumesema muelimishwe, hatimaye wasiosikia hatua zinazofanya nini kuchukuliwa. Taarifa nilizonazo mheshimiwa, hata hizo biashara za magendo baada ya kuimarisha doria zimepungua. Jambo ambalo napenda kuahidi, upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tuko imara. Taifa letu lazima libaki imara. Bila amani na utulivu, hata vikao kama hivi tunaweza kuvifanya ndugu wananchi? Ndio maana mkifika hatua mtu anataka kutuvuruga kidogo, vyombo vya dola lazima vitimize wajibu wake, na wao hivyo ndio vitenda kazi vyao. Kama kuna amani, kuna utulivu, watu wanakwenda kazini, wanarudi nyumbani wako salama, wanalala wakiamka wako salama, nchi ina amani, shughuli za kiuchumi zinaendelea, shughuli za kisiasa zinaendelea, na hata hizo ngoma ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu anazipenda zinafanyika. Hapo vipi ndugu wananchi? Mheshimiwa Chega ameniomba mara kadhaa kuimarisha kituo cha polisi wa maji. Tuliahidi kuimarisha, tukampa IGP majukumu, waziri wetu mwenyewe akaja akaitoa ahadi, na mheshimiwa anajua utekelezaji umeanza.